Karibuni katika tathmini hii fupi inayotupia jicho matukio yaliyojiri jana na juzi katika siku hizi za upigaji kura huko Zanzibar na katika nafasi ya urais muungano na wabunge na madiwani. Taarifa kubwa jana ni kwamba mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema TunduLissu ametangaza kwamba hato yakubali matokeo. Kwa hiyo hii ni habari ambayo imezunguka katika vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa, na jana aliitisha mkutano na waandishi wa habari akaeleza kwa kirefu kwa nini hafiki matokeo ya uchaguzi huo. Japo matokeo hayo hayajawekwa rasmi, lakini kila mtu anafahamu matokeo hayo yakoje. Kwa hiyo nadhani katika hilo anastahili pongezi kwa sababu kukalia kimya kitu kibaya ni kama kukiunga mkono. Wanasema haramu ukikalia kimya maana yake unaihalalisha. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri kutamka bayana kwamba haafiki matokeo hayo, lakini nitajadili mbele kidogo katika tathmini hii kitu ambacho nimekiona kama mapungufu katika statement yake ya jana, na baadhi ya watu walikwenda mbali kusema kwamba wakati anatoa hii hotuba ya kuweka msimamo wake alikuwa anaongea kama yuko kwenye kikao cha harusi, lakini pengine ni si kumtendea haki kwa kuzingatia kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametoka hospitali akarudi moja kwa moja na kuanza kufanya pilika za kuwania nafasi ndani ya chama chake, na baada ya kupitishwa na chama chake akawa na kazi kubwa ya kuzunguka kutafuta wadhamini, na baada ya hapo akaanza kampeni na amejitahidi kuzunguka sehemu nyingi zaidi. Pamoja na kuwa mtu aliotoka hospitali afya yake ilikuwa sio nzuri sana, lakini ametembelea sehemu nyingi zaidi kuliko huyo rais aliyoko madarakani Magufuli. Sasa pia jana kuna hiki kikundi kinaitwa Tanzania Elections Watch. Ni kundi la waangalizi wa uchaguzi, kundi la kujitegemea limetoa taarifa yake. So kwa hiyo nitawasomea hizi tweets zao na kuzitafsiri. Wanasema vurugu za uchaguzi katika vurugu zilizojitokeza katika uchaguzi uliokamilika huko Tanzania zilikuwa zimejijenga kabla ya uchaguzi, na hii imesemwa na Dr. Miriam Matembe. Anasema walishuhudia masanduku ya kura ambayo tayari yalikuwa na karatasi zilizopigwa kura kabla ya siku ya uchaguzi. Hii ni kauli ya Dr. Miriam Matembe ambaye ni mmoja wa wajumbe wa hii Tanzania Elections Watch. Hawa ni waangalizi wa kimataifa lakini ni huru, ambao walikuwa wanafuatilia kinachoendelea katika uchaguzi. Na ikumbuke kwamba waangalizi wa kimataifa waliwekewa mazengwe na vikwazo kuhusu ufuatiliaji. Wanaendelea kusema katika ripoti yao kwamba polisi wa Tanzania wamekuwa ni wavunjifu wakubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuua raia wasio na silaha, yani raia wasio na hatia, kukamata watu na kuwatia rumande watu pamoja na wagombea kwa muda mrefu. Anaendelea kusema huyu Dr. Miriam Matembe. Kwa tunawafahamu polisi wetu hasa katika kipindi cha uchaguzi. Pia wanaendelea kusema kwamba Tanzania inakwenda katika njia ambayo inafuatwa na baadhi ya majirani zake. Na wanasema kwamba polisi wanawashikilia watu 42 kwa madai ya kwamba waliwashambulia polisi. Hii ni taarifa, wakati wanatoa hii taarifa kulikuwa na watu 42 ambao wanashikiliwa na polisi. Taarifa inaendelea kusema kwamba polisi wa Tanzania wanahitaji huu ni wito kwa polisi wa Tanzania wanatakiwa kujiheshimu na kufanya vitu kwa uadilifu, na kuna uwezekano wa kutokea vurugu, na serikali ya Tanzania inapaswa kujidhibiti yenyewe na ijue kwamba ni rahisi kuibomoa Tanzania kwa sababu za kisiasa, kwamba inaweza ikaathiri taswira ya Tanzania kwa sababu hizi za kisiasa. Pia wanaendelea kusema kwamba wasimamizi wa vyama vya upinzani walizuiliwa, wale mawakala wa vyama vya upinzani walizuiliwa kwenye vituo vya kupiga kura, na kulikuwa na taarifa za masanduku ya kura ambayo tayari yalikuwa na karatasi ndani, na matukio yote haya yanapoteza kuaminika kwa kwa tume za uchaguzi huko ya muungano na ile ya bara. Pia kwa bahati mbaya hawawezi kusema kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa kuaminika. Kwa hii ni kauli ya msingi sana imetolewa na huyu jaji wa zamani, huyu ni jaji anaitwa Lydia Mugambe. Kwa hiyo wanasema wao kwa tathmini yao na katika ufuatiliaji wao wa huo uchaguzi na matukio yaliyotokea, wana uhalali, wana haki, wanahitimisha kwamba uchaguzi huo haukuwa wa kuaminika. Kuna huyu Profesa Frederick Sempebwa, yeye anaeleza, ambaye ni mjumbe wa hii tume, kwamba matangazo ya matokeo ya uchaguzi bila uwazi yatasababisha vurugu. Leo tunatarajia kusikia matokeo mengi. Wanasema, nimeangalia kwenye taarifa asubuhi hii, wanasema takriban 60% ya matokeo yameshaanza kutangazwa. Wanaendelea kusema kwamba kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa sheria za Tanzania, pindi tume ya uchaguzi ikishatangaza matokeo basi ndio imetoka hiyo, kwamba hakuna fursa ya kuweza kuweka malalamiko au vinyongo. Hii ni kauli ya Profesa Frederick Sempebwa ambaye ni mjumbe wa hii tume ya hiki kikundi cha binafsi cha kuangalia kilichokuwa kikiangalia mwenendo wa uchaguzi. Pia wanasema kwamba serikali ya Tanzania imeipa silaha sheria ya kuadhibu wahusika mbalimbali katika uchaguzi, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari. Huyu ni Deprose Muchena, mjumbe wa hiyo timu ya waangalizi wa kimataifa, waangalizi huru wa kimataifa. Tunafahamu sheria za Tanzania zilizokuwepo huko nyuma na zilizopo hivi sasa, zilivyo vikwazo, zinavyokwaza harakati za demokrasia. Pia wanasema kwamba Tanzania inapoteza nyota yake na sasa inaingia katika ligi ya nchi kama Zimbabwe, Mali, Uganda na kadhalika. Huyu ni Deprose Muchena ambaye ni mjumbe wa anayetoka shirika la haki la Amnesty International tawi la Kenya, ambaye ni mjumbe wa hii timu ya waangalizi waliokuja kuangalia uchaguzi huu, ni wafuatiliaji. Anasema katiba ya Tanzania inawazuia Watanzania kuhoji matendo yanayohusiana matendo ya tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hairuhusiwi kuhoji mwenendo na utendaji kazi wa tume ya uchaguzi. Hiki ni kitu hatari, anasema huyu mjumbe anayeitwa Evans Ogada. Kwa hiyo hadi hapa nadhani unapata picha kwamba huu uchaguzi sio huru na sio haki na si halali. Wanaendelea kusema kwamba hutosikia Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda huyo, au Salva Kiir, rais wa Sudani ya Kusini, au Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, au Paul Kagame na wengineo wakimwambia John Pombe Magufuli kwamba kunahitajika uwazi, kwa sababu hawawezi kusema hivyo kwa sababu wao wenyewe pia wanafanya vitu hivyo hivyo katika nchi zao. Anasema huyu Evans Ogada ambaye ni mjumbe wa hii tume, hii timu ya waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa. Wanasema kwamba serikali hii imejiandaa kubaki madarakani na ilikuwa tayari kutumia mbinu mbalimbali, kutumia vyombo mbalimbali kuhakikisha hivyo vinatokea. Nadhani hapa ni pamoja na kutumia vitu kama kitengo, watendaji huko. Watanzania wamejitahidi kufanya vema na katika utendaji, katika kuelekea kwenye siku ya kupiga kura, lakini wamefikiria pia kuhusu maisha yao, kwa sababu watu wangeweza kufanya vurugu, lakini hakukuwa na vurugu kwa sababu wanajali usalama, wanajali maisha yao, lakini hilo pia tutaliongea huko mbele. Kwa hiyo wanahitimisha kwa kusema kwamba wanamwambia Rais John Magufuli, wanamwambia John Pombe Magufuli kwamba uongozi ni kwa ajili ya kuwatumikia watu na sio kwa ajili ya kubomoa, anasema Dr. Miriam Matembe. Huu ni ujumbe mzito kwa Rais Magufuli ambaye ndio rais aliyoko madarakani na ambaye dalili zote zinaonyesha kwamba atatangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Pia miongoni mwa matukio yaliyotokea jana ni kwamba ubalozi wa Marekani umetoa tamko la Kiswahili na la Kiingereza. Hii ni version ya Kiswahili, halafu kuna nyingine ya Kiingereza waliweka huko Twitter. Tamko hili kwa kweli sio la kutia matumaini sana kwa sababu limekuwa liko jumla sana. Hata hivyo, balozi wa Marekani Donald J. Wright Alitweet baadaye kwamba kuwakamata viongozi wa upinzani sio vitendo vya serikali inayojiamini katika ushindi wa uchaguzi. Yaani serikali ambayo imeshinda katika uchaguzi kihalali haiwezi kufanya vitendo vya kihuni kama hivi. Na ametaka MaalimSeif na wenzie waachiwe mara moja. Hili ni tamko kali. Huyu ni balozi wa Marekani na hajauma maneno, amesema waachiwe mara moja. Sasa nadhani hapa tunachoweza kusubiri ni kuona, je, kiburi cha Magufuli kitaendelea? Ataweza kuwawekea kibesi hawa Marekani? Na Wamarekani wanaonekana kwamba kulishikia bango hili swala la uchaguzi na mwenendo wa uchaguzi kwa ujumla, kwa sababu kamati moja yenye nguvu sana ya Seneti ya Marekani nayo imeshatoa tamko kuhusiana na uchaguzi. Hili hapa linasema kwamba kabla kura hazijapigwa, uchaguzi wa Tanzania ulikuwa umeandamwa na vurugu na unyanyasaji. Taarifa za mwenendo usioridhisha ziliripotiwa jana na kulikuwa na watu waliokamatwa ikiwa ni pamoja na viongozi wa upinzani, na kwa ujumla hiki inapoteza kuaminika kwa mwenendo wa kidemokrasia na hakukubaliki. Viongozi wa Tanzania lazima wawajibishwe. Hii ni tamko kali sana la kwamba viongozi wa Tanzania lazima wawajibishwe. Hii inaweza kuleta, nakumbuka kama nilivyo jana, kama mnakumbuka katika ile clip niliyorekodi, nilieleza kwamba swala hili linaweza kuwa nafasi. Tunasema katika ujasusi tatizo ni fursa. Kwa hiyo hili swala inawezekana huyu Magufuli anajifunga bao mwenyewe, kwamba kwenye kura isingewezekana. Katika mazingira yaliyopo na ambayo nitajadili kidogo hapa, sio rahisi kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Sio kwa sababu ni kizuri, lakini kwa sababu ya hizo hujuma. Huyu ni balozi wa Uingereza, naye ametoa tamko kwamba alifurahi kutembelea vituo mbalimbali vya kura jana jijini Dar es Salaam. Anashaka kuhusu vurugu huko Zanzibar, lakini kama uchaguzi wote kuaminika kwa hiyo mchakato huko Zanzibar na bara kunategemea vyombo vinavyosimamia uchaguzi kufuatilia na kuchunguza malalamiko. Na pia huu ni ubalozi wa Canada, nao wamesema wana hofu ya kinacho taratibu zilivyokiukwa ambazo zinafanya kuhoji mchakato mzima wa uchaguzi. Hizo kwa hiyo ubalozi wa Uingereza nao umesema na ubalozi wa Canada pia umeongea. Hii hapa ni tweet ya shangazi Fatma Karume ambapo anasema kwamba kuna madai kwamba watumishi wa vyombo vya dola wanawabaka vijana huko Zanzibar. Huyu ni wakili wa TunduLissu, huu ni ujumbe wake kwa Wazanzibari, anasema kwamba watafikisha kesi huko ICC, mahakama hiyo ya kimataifa, na kwamba video na ushahidi wote unaopatikana inatakiwa uhifadhiwe kwa sababu utatumika kwa ajili ya kutengeneza hiyo kesi dhidi ya. Kwa hiyo hili swala sio kama limekwisha, na kama Magufuli na hao wahuni wengine waliowezesha hili swala kufanikiwa wasidhani kwamba hili kitu imekwisha. Pia kuna taarifa zilizopatikana jana kuhusu kupigwa kwa Ismail Jussa. Huyu ni mtu muhimu sana katika uongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Alipigwa na zaidi ya askari 20, amevunjwa mguu. Na pia Mheshimiwa Zitto naye aliripoti kwamba Nasoro Mazrui, naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo, hajulikani alipo mpaka jana jioni, na baada ya kukamatwa na kupigwa sana na vyombo vya usalama Zanzibar. Pia kulikuwa na taarifa ya ACT Wazalendo kwamba mwenyekiti wa chama MaalimSeif Sharif Hamad bado anashikiliwa na polisi kituo cha polisi Madema Zanzibar. Ismail Jussa anapata matibabu kufuatia kupigwa na polisi hospitali ya Al Rahma. Halafu hii ni tweet ya kutoka hii taasisi ya Africa Center inasema kwamba vitendo vya ukandamizaji vinavyofanywa na serikali dhidi ya upinzani vinaendelea kufanya mazingira yanayohusu uchaguzi huo kutokuwa huru na haki na kuibua maswali kuhusu kuaminika kwa uchaguzi huo. Hii ni tweet inayohusiana na msimamo wa Marekani mpaka sasa hivi kwamba ina hofu kubwa kuhusu kuaminika kwa uchaguzi wa uraisi, ambapo na hii imepelekea hii ni tweet ya mtu mmoja alikuwa nimekata jina lake hapa. Anasema hii ni kauli ya Marekani kwamba wana wasiwasi na mwenendo wa uchaguzi, na Lissu amesema kuwa hatatambua matokeo.
Na jana yalitangazwa matokeo huko Zanzibar ambapo Dr. Hussein Mwinyi ametangazwa ameshinda kwa asilimia 76 na 27 na pointi 27. Sasa hii mimi nilikuwa awali niliwahi kuandika kuna uzi fulani niliotengeneza, zile zinaitwa news za Twitter zile. Kwa hiyo hii niliweka tarehe 1 Julai. Nasema kwa mtazamo wangu ambao unaweza kuwa sio sahihi, ili kuingoa CCM kunahitajika mikakati mizito na endelevu na si kukurupuka miezi michache kabla ya uchaguzi. Wapinzani wanapaswa kujua kuwa CCM wana advantage ya miundombinu ya kisiasa inayostawishwa na miundombinu ya kiserikali. Nilichokuwa naongea hapa ni kwamba mara nyingi maandalizi yanakuwa ya hapo kwa hapo. Nikaendelea kusema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wengine wa serikali katika ngazi mbalimbali ni makada wa CCM na shughuli mbalimbali za kiserikali ni sehemu ya kampeni kwa ajili ya chama hicho. Hivyo ni wazi kwa upinzani kusubiri kipenga cha kampeni kuanza rasmi, wanachelewa. Inatakiwa maandalizi kwa ajili ya uchaguzi yasianze mwezi wa 7, mwezi wa 8, alafu uchaguzi unafanyika mwezi wa 10. Mnakuwa mnafanya maandalizi kwa miezi miwili au mwezi mmoja. Kwa kweli inakuwa sio kitu cha kutosha. Kuna issue ya tume huru. Hii iliongelewa sana na vyama vya upinzani huko nyuma. Cha ajabu, miezi mitatu kabla ya uchaguzi hakuna chama chochote kinachoongelea swala hilo. Unfortunately, wapinzani watapoteza tu muda wao kushiriki uchaguzi huo bila tume huru. Hiki tulikiongea na kweli kimetokea. Pasipo tume huru ndio haya tunayoshuhudia. Sijui kwa nini ajenda ya tume huru haikusikika. Najua kwamba mazingira yalikuwa magumu, Magufuli alikuwa amebana kila kona, lakini hata wakati wa mkoloni hali ilikuwa hivyo. Nikaendelea kusema kilichofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika Novemba mwaka jana, sio tu kitajirudia katika uchaguzi mkuu huu, bali kitakuwa kibaya zaidi. Ifahamike tu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, mwaka huu uchaguzi mkuu upo mikononi mwa idara ya usalama wa taifa. Haya yalikuwa ni maono yangu ambayo niliyaweka kufuatana na taarifa mbalimbali nilizozipata kwamba uchaguzi mkuu huu wa mwaka huu umewekwa chini ya kitengo. Hawa wahuni, watu wa kitengo hawa, wamekabidhiwa jukumu la kuhakikisha sio tu Magufuli anashinda kwa kishindo, bali pia kuhakikisha Chadema haipati mbunge hata mmoja, huku ACT Wazalendo ikilengwa kuhujumiwa bara kwa vile ina msingi imara huko Zanzibar. Nikamalizia kwa wito wenye masikio na wasikie. Sijui wangapi walisikia, sijui wangapi walizingatia, lakini haya niliongea tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Na pengine nihitimishe kwa maelezo sasa ya vitu vingi ambavyo nimeongea kwa kifupi. Hali ilivyo mpaka sasa hivi ni kama kwa upande wa Zanzibar, jana MaalimSeif alifanya hiyo press conference akaeleza kutoridhishwa na mwenendo wa uchaguzi jinsi ulivyokuwa, na akawataka Wazanzibari waingie mtaani. Na yeye kwa kuonyesha kuwa uongozi ni mfano, naye akaingia mtaani, lakini bahati mbaya baada ya dakika chache akakamatwa. Kwa upande wa Mheshimiwa Lissu, yeye pia alifanya press conference. Mimi binafsi nadhani nimeandika huko Twitter jana kwamba sikuvutiwa sana na ile press conference. Ilikuwa ndefu ya dakika 55 kama saa nzima. Katika ile press conference Mheshimiwa Lissu ametumia muda mwingi sana kuelezea kuhusu masuala ya sheria, labda kwa sababu yeye ni mwanasheria. Lakini tunafahamu miaka 5 ya Magufuli sheria zimekuwa zinasiginwa. Huwezi ukaongelea sheria za uchaguzi wakati huyu mtu mnayemzungumzia anasigina katiba, maana katiba inaitwa sheria mama. Maana hizi sheria zote za uchaguzi na nini zinatokana na katiba. Sasa mtu ambaye anaipuuza katiba, ananunua mandege huko bila kuzingatia kama hizo fedha zinaidhinishwa na bunge, anafanya mambo ambayo ni kinyume cha taratibu na vitu mbalimbali. Huyu si mtu wa kuzungumzia. Masuala ya sheria hayana muda sasa hivi. Kinachohitajika ni mkakati imara, thabiti na maelekezo kwa wananchi, nini kifanyike. Hilo moja. Pili, kuna mkanganyiko ambao unaweza ukajitokeza hapa, kwa sababu kwa mfano Chadema, taarifa zilizopo ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ameshindwa huko Hai, jimbo la Hai. Katika mazingira ya kawaida Mbowe hawezi kushindwa Hai, ni kwamba ameibiwa kura. Mheshimiwa Zitto naye huko Kigoma ameangushwa. Katika mazingira ya kawaida Zitto hawezi kushindwa Kigoma kwa sababu ni kama nyumbani, sio nyumbani kwake, ni mtu kama rais wa Kigoma. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wamemhujumu, na hili ni miongoni mwa wale ambao nilikuwa nasema dhamira kubwa ya Magufuli ni kuua upinzani. Sasa na alianza jitihada hizo kwa kuwanunua wapinzani na kuwakabidhi madaraka, kuwafanya wabunge, kupoteza kama ile imani ya watu kwa vyama vya upinzani. Lakini katika uchaguzi huu amefanya hujuma kubwa sana.
Hujuma hii pia imechangiwa, of course hujuma kama hizi zinafanywa na idara ya usalama wa taifa, lakini safari hii jukumu hili wamekabidhiwa watu wasiojua kazi, na si kama kwa kusema hivyo nawasifia kwamba hiyo kazi wanafanya ni nzuri ya kuiba kura, hapana. Lakini hii sintofahamu iliyojitokeza ni hao mataga waliokabidhiwa jukumu hili, ambalo kwa upande fulani ilikuwa ni kwamba hawajali kitakachotokea kwa sababu sheria inawalinda. Well, sheria hakuna, lakini wanalindwa na huyo walikuwa wanamfanyia kazi huyo rais. Sasa turejee katika nini ambacho kinatakiwa kifanyike katika kipindi hiki. Kubwa ni lile ambalo niliongea jana. Nashukuru kwamba sidhani kama Mheshimiwa Lissu amefuata ushauri wangu, nadhani yeye mwenyewe ameamua kwa jana kutamka kwa ametoa. Niliongelea jana kuhusu vitu vitatu. Kwanza, uongozi wa kipindi hiki kutoka cha matokeo kutangazwa na mpaka hiyo haki itendeke. Kunahitajika uongozi. Uongozi huo nilisema unatarajiwa kutoka kwa Lissu na MaalimSeif. MaalimSeif ameonyesha uongozi jana kwa sababu kaingia mtaani yeye mwenyewe, bahati mbaya amekamatwa. Na Lissu kwa kiasi fulani naye ameonyesha uongozi kwa sababu katoa tamko. Sikupendezwa sana na tamko lake kwa sababu lilikuwa limeelemea zaidi kuhusu mataifa ya kigeni, kwamba jumuiya ya kimataifa, nchi za kigeni ziweke shinikizo. Of course tunatarajia nchi za kigeni zikiweka shinikizo kutokuwa na, lakini wananchi, nilipata story jana, nimeongea na watu kadhaa kupata feedback. Unajua si majasusi tunaongea na watu, na ukiongea na watu ndio unapata taarifa. Kwa hiyo niliongea na watu mbalimbali kupata maoni yao kuhusu uchaguzi jinsi ulivyo. Taarifa nilizopata, kuna watu wako tayari kadhaa, pengine si wengi, pengine ni wengi. Kuna watu ambao walikuwa na matarajio makubwa sana, halafu matarajio yale kwa namna fulani kama jana yamejikuta kama yamepungua, kwa sababu walikuwa wanatarajia kupata mwongozo kutoka kwa Lissu, na jana hakuna mwongozo uliotolewa. Sasa nisikimbilie kulaumu kwa sababu muda bado. Inawezekana kwamba Lissu atatoa maelekezo leo, lakini ni muhimu wakati anaziomba hizo nchi za magharibi zitoe msaada, akumbuke kwamba si nchi za magharibi zilizompigia kura, waliompigia kura ni nyie wa Tanzania, ni nyie mnaotaka mabadiliko, ni nyie mnaotaka kuona Magufuli anaondoka. Hii fursa bado ipo, na mimi nina uhakika kama itatumika vizuri, kama karata zitapangwa vizuri, hili swala litamtoa jiwe kwa namna moja au nyingine. Namna gani? Pengine ni vigumu sana kueleza kwa dakika hizi chache zilizobaki, lakini bado mambo yanakwenda katika mwelekeo ambao pengine sio wakati muafaka wa kukata tamaa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri ni kwamba Mheshimiwa Lissu anapaswa kufanya jitihada za kuwasiliana na wananchi kwa kipindi hiki kabla huyu dikteta hajaapishwa, kwa sababu huyu dikteta akiapishwa, hiyo fursa ya kuongea na wananchi haitokuwepo. Atabana sheria, atabana uhuru na mazingira yatakuwa magumu. Hivi mawasiliano ya simu bado yameendelea kuwa magumu, WhatsApp na nini, huenda hivi vitu vikadumu kwa muda mrefu zaidi kuliko inavyofikiriwa. Kwa hiyo mimi naelekea ukingoni sasa mwa hii tathmini yangu. Natumaini nimetumia muda mwingi zaidi kueleza matukio yaliyotokea. Nitawaletea pia panapo majaliwa leo baadaye, na pia weekend hii tutakuwa tukipitia vitu mbalimbali vilivyojitokeza, na pia kuendelea kutoa ushauri, kwa sababu hili ni swala letu sote. Kuna watu wanalalamika kusema oh, unakosoa sijui nani. Hapana, tunachofanya ni kujenga, unaelewa? Sasa hatufanyi kwa ajili labda ya kumkatisha tamaa Lissu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye tumempigania na sio wengine, tumejitahidi japo tuko mbali kuchangia kwa namna moja au nyingine, japo wakati mwingine viongozi hao wa upinzani hawana muda wa kusikiliza au hata kuja kutaka ushauri, lakini ni wajibu wetu kwa sababu ni Tanzania yetu tunaoipigania. Kwa hiyo basi mimi nihitimishe clip hii kwa kuwasihi muendelee kufuatilia kidogo na nashukuru kwa wanaosikiliza na kutoa ushauri na kutoa pongezi. Pongezi zinakaribishwa, sio kitu kibaya, lakini pia hata kulikosoa kunakaribishwa pia. Basi mimi nihitimishe tathmini hii kwa kuendelea kusisitiza kwamba tusikilize maelekezo ya viongozi husika ambao hapa tunamzungumzia Mheshimiwa Lissu na MaalimSeif. MaalimSeif natumaini ataachiwa kwa sababu ndio hivyo Wamarekani wameshaweka shinikizo, na tuendelee kusikiliza hawa mabeberu nao watafanyaje, kwa sababu inavyoelekea ni kwamba wameguswa na yaliyotokea katika uchaguzi huu. Kila mtu mwenye akili timamu kwa kweli atakuwa ameguswa na kukerwa na kuchukizwa na kilichotokea. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba shinikizo litakalowekwa litaweza kuleta mabadiliko na hatimaye haki itatendeka Na hatimaye tutafanikiwa kuondokana na huyu dikteta uchwara ambaye kwa kweli kwa uchaguzi huu tunamuimarisha na kuwa sio uchwara tena, anakuwa ni dikteta kamili. Basi mimi niwaage na kuwatakia siku njema, asanteni sana.